Mstari wa kimsingi ambao ni kitabu cha Mathayo. Tutafungua Mathayo hiyo hiyo. Mathayo, tutakusoma Mathayo 5 na mstari wa 3 itaenda mpaka mstari wa 10. Sasa kabla hajasoma, nitasoma mwenyewe. Haleluya. Anasema kwamba Mathayo 5 sura ya 5 na mstari wa 3. Nasoma sasa taratibu tusikilizane. Anasema hivi, namba 3, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo sifa namba 1 ya kuweza kuwa ndani ya ufalme wa mbingu na kuurithi katika nyakati zile, ni lazima uwe na uhitaji wa ufalme wa mbingu. Maskini ni mtu ambaye ni muhitaji. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maskini ni mtu ambaye hana kitu. Bwana apewe sifa.
Amen.
2, anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Anasema heri wenye nini? Wenye huzuni. Huzuni ya namna gani? Katika roho. Huzuni ya namna gani? Katika uovu. Maana hawa sasa watafarijiwa na Bwana. Haleluya. Tunaweza kuziona vizuri. Namba 3 anasema hivi, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu, halafu pale kwa neno haki, righteous. Kwa hiyo kama hauna kiu na njaa ya haki kwenye ufalme bado. Haleluya.
Amen.
Anaendelea anasema namba 5, anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Bwana apewe sifa sana. Heri wenye nini? Wenye rehema. Kama hautaki kutaka rehema, ufalme wa mbingu bado utausikia. Ni lazima utake rehema. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tutajifunza ni rehema namna gani ambayo inatupa kibali. Haleluya. Lakini namba 6 anasema kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wale ambao tunataka amani, mapatano, upatanishi. Bwana apewe sifa sana. Na ya mwisho anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Bwana apewe sifa sana. Haya ni mambo 6 ambayo tutaenda kuyapitia siku ya leo, lakini kwa namna ambavyo Mungu atupa kibali tutapitia kadha wa kadha. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Tutaanza na jambo la kwanza ya kwamba heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Bwana apewe sifa sana. Tunajua kwamba masikini ni mtu wa namna gani. Sasa Biblia inasema kwamba ni heri yule masikini wa roho, maana huyu anamhitaji Mungu ndani yake. Bwana apewe sifa sana. Yesu anaandika kwa habari ya mtu mmoja alienda kuomba. Alipofika akanyenyekea, akaanza kusema, Bwana, unajua mimi ninatoa sadaka sana, nasaidia masikini sana. Haleluya.
Amen.
Anajihesabia haki. Yaani huyu anajihesabia utajiri wa mambo alionayo na matendo anayofanya. Bwana apewe sifa sana. Maana yake huyu kwa habari ya dunia amejichagulia sehemu. Bwana apewe sifa sana. Wapo wengi duniani wao wanaamini katika kutoa tu na kusaidia watu kwamba ni sehemu pekee ambayo wanatazama Mungu. Mungu hatolewi rushwa, hapewi, hasaidiwi chochote. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana ya pekee ni nini? Biblia inasema kwamba ni heri walio masikini wa roho. Kama yule mtoza ushuru anasemaje? Anaanza kulia na kujipiga kifua. Haleluya. Anajihesabia kwamba yeye hastahili mbele za Mungu. Maana yake anaona kwamba hana chochote, hana thamani mbele ya Mungu. Maana yake nini? Huyu ni masikini, anahitaji kusaidiwa na Mungu. Haleluya. Anasema huyo kwa Mungu amepata thawabu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu hatuna sababu ya kuanza kujihesabia haki, kujihesabia yale tulionayo tuyatendayo, kwa maana Mungu anayajua hayo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lakini kusimama kwa maana ya uhitaji kila siku kunapokucha, hebu jione kama ni masikini, unahitaji kitu kutoka kwa Mungu, unahitaji kitu kipya kutoka kwa Mungu, kujua jambo jipya. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Sio leo tu umeomba umejua kunena unasema tayari nimemaliza. Haleluya. Yaani leo tu umeenda kanisani umehubiriwa hii habari, yaani umelijua neno hili kwamba hivi na hivi, unasema mimi nimetosha. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Wewe kwa Mungu umeshajihesabia haki, kwenye ufalme wa Mungu haufai. Bwana apewe sifa sana. Lakini namna ya pekee ambayo ni nzuri ya kutupeleka mbele za Mungu ni kuwa kama maskini ambaye ni muhitaji wa kila siku. Haleluya. Mbele za Mungu kila siku tunapokucha tuone tunamhitaji Mungu. Haleluya. Sio leo Jumatatu na Mungu, alafu kesho Jumanne hauna. Jumatatu na maombi una Mungu, Alhamisi hauna. Bwana apewe sifa sana. Ndiyo maana unasimama mbele za Mungu na kila wakati unataka rehema na toba. Bwana apewe sifa sana. Lakini kama umemfanya Mungu kwamba wewe ni muhitaji wa Mungu, kila wakati unamhitaji Mungu, Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Utaiona njia ya kweli na utaona mambo yanavyobadilika. Haleluya.
Amen.
Nafasi ya pili ni mstari huu wa 4. Anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Anasema heri wenye huzuni, kwa maana hao watafarijika. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani anasemaje? Yaani hapa ni kama ile ambayo iko kinyume. Haleluya. Yaani hale wenye huzuni na yale matendo ya dunia, machukizo ya dunia, si ndio? Maana hao siku ya mwisho watafarijiwa na Bwana. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Wakorintho wa pili 7:9. Wakorintho wa pili Nao fungua Biblia pale cha Biblia inasema hivi: sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu, maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletalo wokovu lisilo na majuto. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Huzuni iliyo katika namna ya Mungu hufanya nini? Toba. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasemaje kwamba hapa kwamba heri wenye huzuni. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wale ambao wanahuzunishwa na matendo ya dunia, wanahuzunishwa na dhambi, kwa sababu ukiwa na huzuni katika uovu ndio unapata nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya toba. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Kama hatuwezi kusimama na kuhuzunishwa na uovu wa dunia na kuhuzunishwa na mambo mabaya, hauwezi kusimama na kukumbuka toba. Haleluya.
Amen.
Utaona mambo yote ni sawa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ndiyo maana kuna watu wanashangilia dhambi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wako watu wameokoka wanashangilia dhambi. Wako watu wameokoka wanashangilia uovu. Ni kwa sababu gani? Hawana namna ya Mungu, kwamba hawayachukulii haya mambo kama ni ya kuhuzunisha ndani ya nini? Ya mioyo yao. Bwana apewe sifa sana. Lakini laiti kama wangejua ile huzuni ya mambo maovu yaliyotendeka duniani, wangeendea toba na kumlilia Mungu kwa ajili ya dunia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ukiona kanisa linashabikia matendo ya dunia, linashabikia uovu, haleluya, hilo limekufa, wala ndani ya ufalme wa Mungu halipo.
Ndio.
Ila yule yote anayehuzunishwa na dunia na mambo mabaya, machukizo na dhambi, maana yake ndani ya Mungu, ndani ya moyo wake unajengeka moyo wa toba ambayo unamuunganisha na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana yake unakuwa umeunganishwa na ufalme wa mbingu. Unatembea ukiwa umekuwa umeunganishwa na ufalme wa nani? Wa mbingu, wala hauhesabiki katika ufalme wa nini? Wa dunia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Yakobo, Yakobo 4:8, sura ya 4 na mstari wa 8. Kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8 nitasoma. Biblia inasema ya kuwa mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Haleluya.
Amen.
9 anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuze kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawatukuza. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwamba tuhuzunike mbele za Bwana, si ndio? Na kuomboleza na kulia, hii na kucheka kwetu, si ndio? Kweli kwa namna ya kuomboleza. Kwa nini? Kwa ajili ya uovu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu dunia ya leo na saa hii, dunia imekuwa na mambo mengi maovu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kizazi kimemwasi nani?
Mungu.
Bwana. Haleluya.
Amen.
Kama hawapo watu wanaolia na kuomboleza kwa ajili ya haya, wanaohuzunika kwa ajili ya uovu, maana yake ufalme wa Mungu utausikia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini Yesu anawaambia wanafunzi, Bwana apewe sifa sana, ya kwamba yamkini lazima mtaudhiwa na dunia kwa ajili yangu mimi.
Amen. Mimi.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anawaambia bado kidogo tu nikiondoka mtauziwa kama kanisa, kama wanafunzi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima ujifunze kusimama kuyastahimili haya mambo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kama huwezi kuhimili kuhuzuiwa, kuudhiwa na dunia na matendo, haleluya, na kuyabeba yale kama sehemu ya mzigo na kuyaombea, manake wewe kesho utaguswa, utawaka.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Atakuja mtu ataipiga imani yako, utamjibu kwa ngumi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Atakuja mtu ataigusa imani yako, utasimama kidete, utapambana.
Mm.
Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Huu mstari ukiuangalia ni kama wa kawaida sana, unaona kama hauna maana kwamba inakuwaje sasa, inakuwaje? Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lakini Biblia inasemaje? Kwamba wakati Yesu yuko mezani ameketi na wanafunzi, anawaambia, si ndio, kwamba wanywe damu, washiriki mkate kwa sababu ni mwili, kwa sababu bado muda kidogo watauziwa na dunia.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa kama wakiuziwa na dunia, je, wafanyaje? Bwana apewe sifa sana. Na Yesu hajaondoa kidogo tu, Petro akabeba na nini? Na panga. Haleluya.
Amen.
Amewaambia, amekaa mezani pale, si ndio, kwamba wawe makini, kwa sababu wanakoelekea dunia itakuwa inawachokonora kwa uzi.
Mm.
Sasa wasipojifunza sawa namna ya kusimama na kuyabeba haya mambo na kulia toba na rehema kwa ajili ya hivi vitu, haleluya, maana yake atakuja mtu atamgusa kidogo, atarusha ngumi. Si Petro akanyanyua panga akamkata mtu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu hakusema hivyo. Yesu anasemaje katika Waefeso? Anasema vita vyetu si katika nini?
Damu na nyama.
Damu na nyama, ni katika uweza.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna hii usipojua kama vita vyako viko wapi, atakuja mtu atakufuata wewe, ataipiga imani yako, utaona wewe hapana, hili jambo simwachii nani?
Amen.
Mungu.
Mm.
Unasimama naye, unapita naye juu kwa juu.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna tukio limetokea pale asubuhi, nimeenda kushuka pale. Sasa nikakumbuka, yani nilipofika nilipotaka kuchangia mada kidogo tu, yani nataka kuingia mkenge tu kidogo hivi. Nikakumbuka kwamba nilikaa nikaandaa hili neno. Nikasema kwamba kuhuzunishwa kwetu sawa kutufundishe namna ya kulia na kuomboleza mbele za Bwana juu ya haya mambo, si ndio?
Mm. Amen. Ndio.
Sio kusimama na kupambana juu ya nini? Ya yale mambo, kwa sababu hiyo sio vita yetu, hiyo ni vita nani?
Ya Mungu.
Ya Bwana. Mtu akija akuuzi, wewe piga magoti, mwambie Mungu hajui huyu, halafu Mungu asimame naye afanyeje?
Pambana.
Amalize. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tumefika pale, kijana ananiambia hivi kwamba Bwana amekuja anatuambia tusifanyeje, tusipige keyboard, kwamba tunapigia kelele. Kwanza kupiga keyboard ni dhambi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Sasa kwa namna ya pekee unaweza ukaanza sasa kuandaa mkeka wa kumjibu, kwa sababu ni mtu amepata kwenye himaya yako, anataka kupangia matumizi, yani wewe unakaribiwa ndani, anakuambia Bwana usilize redio yako kwa sababu huu ni wakati wa kulala.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lakini je, ni kweli watu wote usiku wanalala? Siku nyingine na kesho nalala.
Mm.
Haleluya. Sasa nilipotaka kumjibu nikakumbuka, nikasema jamani, mimi kwa hilo na waachieni nyie mjue namna ya kulimaliza vyema, lakini hana mamlaka ya kuweza kuwapangia nini cha kufanya, kwa sababu tuko huru.
Ndio Mm.
Hii ni sehemu huru, ni sehemu ya kibiashara, ni huru.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mimi nikaliachia hapo, nikawa nakuja nitafakari sasa kwa namna ya pekee Wakristo wengi, haleluya, na walokole wengi na waamini wengi, haleluya, kwa namna ya kuuziwa wameshindwa kusimama.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Mimi ni mchungaji ndio, lakini mchungaji huenda zamani mimi nilikuwa ni mpiganaji, kwa hiyo najua ngumi.
Mm.
Kwa hiyo kuna kiwango mtu akinifuata, halafu nikaona kwenye lengo tu kwa wawili, na huyu bwana amezidi kunidharau.
Mm.
Bwana apewe sifa sana. Unamalizana naye, unamtuliza ili ajue.
Mm. Mset.
Lakini je, hiyo ndio namna ambayo tumeelekezwa? Hapana. Wewe ambao unaendea ufalme wa mbingu, haleluya, ni lazima dunia itafanya vita na wewe kukukosesha ufalme. Yesu anawaambia mtauziwa sana, haleluya, mtakuwa na vita.
Amen.
Bwana apewe sifa sana, kwa maana vita vyenu sio katika mwili, Kwa hiyo ni lazima shetani abadilishe, akutoe kwenye ulimwengu wa roho, akulete wapi? Duniani. Kwa nini? Je, shetani ni mtawala wapi? Si wa duniani.
Duniani.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa kuwa yeye ndio mtawala wa dunia, sawa?
Mm.
Anafanya vita katika namna ya nini? Ya dunia.
Ya dunia.
Lakini wewe ufalme wako unaopigania ni wa mbingu, ambao ni ufalme wa nini? Wa milele.
Wa Mungu. Mm.
Sasa anapishanisha hivi ili wewe ufanye vita ya duniani umkose Mungu.
Mm. Amen.
Haleluya.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mtu anakuambia wewe hili, kwa nini nakuomba sasa hili?
Mm.
Mbona mchelewesha huyu? Mbona fanya hiki hiki?
Mm.
Haleluya. Na wewe ukilipima kwa namna ya akili za kawaida unasema hili limeisha.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tunaukosa ufalme wa mbingu kwa sababu Yesu anawaambia wanafunzi kabisa kwamba saa nikiondoka mimi, dunia itawauzi nyinyi.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Itawasumbua ninyi, itawatesa ninyi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Itawafanyia mambo mengi, lakini jueni hili ya kwamba mimi ninakwenda kwa Baba kuwaandalia makao. Nilipo mimi ni lazima na nyinyi muwepo.
Muwepo.
Sasa ni lazima ujifunze kwa Yesu alivyokuwa duniani, alipigana na mtu. Haleluya.
Amen.
Herode anamuuliza, wewe ndio mfalme wa dunia hii? Anamwambia wewe wasema. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Wanamtemea mate, hakujibu. Kwa sababu gani? Anajua yeye ndiyo mfalme wa mbingu ambayo saa ikifika anatawala na dunia.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tujifunze kwake.
Kwa.
Sasa unajifunzaje kwake? Kama ukiwaziwa kidogo tu unasimama, unataka mmalizane 50 kwa 50.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amekuja jirani na maneno, anasema, unamwambia wewe hunijui. Kama kuongea tu, mimi hapa ndio mwenyewe. Haleluya. Sasa unataka ufungue turbo sasa ushindane naye. Haleluya. Sasa hiyo mbingu utaiona kweli?
Hapana.
Hiyo mbingu utafika?
Hapana.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tujifunze. Biblia inasemaje? Kwa habari ya Isaya ameandika katika Biblia, anasema kwamba na yule amempanda mwanapunda ni mpole na mwenye haki. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe wapole na wenye haki. Haleluya, haleluya. Yako mengi ya kujifunza kwa habari ya Yesu. Alikuwa ni mtiifu hadi kufa. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume kwa habari ya Stefano, haleluya, akipigwa mawe wala alikuwa anatii, yeye akawa anaiona mbingu imefunguka.
Mm.
Anasema anaiona mbingu zimefunguka. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Maana yake ni nini? Aliona ufalme wa Baba. Ukitaka kuuendea ufalme wa Mungu ni lazima dunia uikatae na mambo yake uyakatae, kwa sababu wao watakufuata kwa namna ya mwili ili wakupoteze.
Kataa. Amen. Mm. Mm.
Sasa usipojua wewe unamtumikia ni nani, ukienda katika namna ya mwili yuko shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usije ukategemea kwamba shetani atakuja kuinua vita kwa namna tofauti, ni katika mwili huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ni lazima tusimame kinyume ya, ili uweze kuona haya ni ya kuhuzunisha na haya ni ya kulia tu mbele za Mungu, ni lazima katika ulimwengu wa roho, la sivyo atakuja mtu.
Mm.
Bwana apewe sifa sana, ni wa karibu.
Amen.
Haleluya. Na ana maneno tu yatakuuzi, unasimama na umesahau ni jana tu umesimama katika imani ya kweli.
Mm.
Bwana apewe sifa sana.
Mm.
Utasema hapana, nimekuvumilia, nimeshindwa. Sasa tutafika.
Hatufiki.
Kuna kauli zingine mpendwa katika Kristo huwezi kuzisema kwamba nimekuvumilia, nimeshindwa. Haleluya. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna level ikifika unasema Mungu asimame katika hili. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Mnajua Mungu huwa haahidi uongo, eh?
Mm.
Na hasemi uongo, wala huwa hatoi ahadi ambazo hawezi kutekeleza kwa wanaye.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu yoyote anayemtumainia Mungu akaaibika. Hakuna mtu yoyote anayemtumainia Mungu akaaibika. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wala jambo lolote likamtokea mwana wa Mungu ambaye anauendea ufalme wa Mungu lisiweko jambo akalijua. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakati tuko mahali hapa, watumishi wa Mungu wanaomba, wanasema baadhi ya vitu, yaani walikuwa wanavisema na sisi na mimi katika akili yangu naona bado mbali havijakuwako, kwa sababu tarajio lilikuwa limekufa, ila imani ninayo.
Ninazidi kuiendea kuikamilisha kwa matendo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Saa Mungu alitupa nafasi, yale mambo yalikuwa kama ambavyo walisema yamekuwa kwa namna gani, na muda ulikuwa umeshapita, nimesahau. Haleluya. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haikuwa rahisi kwangu kupata ruhusa kwenda, ila wakati naomba alisema hili licha kuwa limeisha, ila tulikaa mbele miezi hii miwili. Kwa mwingine alikata tamaa, na sikuwa na fedha, na naenda kule sina fedha. Siku inafika naambiwa niko sasa, hela iko wapi? Mimi nilikuwa hiyo siku nilikuwa nimesimama kwa maombi, nikasema Mungu, sasa mimi nimekuja kufanya nini huku? Siwezi kujieleza sana kama mtu wa dunia tena, na wewe ujulikane kama ni kweli umenipa kibali cha kuja. Nikamwambia mimi kufika mahali hapa nayo najitambua, kwa hiyo ninachokifanya ninakimaanisha, uamue wewe utanipa ruhusa kuendelea ama la. Wasema alisema neno moja tu, sawa. Yeye bwana simama kwa wakubwa, hatuwasumbui, nenda darasani. Nikamwambia hapana, useme. Akasema nenda, lakini kumbuka unao wajibu wa kutimiza hili moja mbili tatu. Nikasema hilo sasa umeongea, najua. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lakini ingekuwaje kama ningeendelea kukaa nikafanya tu ya dunia nikaachana mambo ya Mungu? Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ukiwekeza kwa Mungu, haleluya, Mungu anakulipa.
Amen.